Niwaombe watu wa daladala, maelekezo rais wetu, shule zimefunguliwa na jana wanafunzi wameanza kuripoti. Kwa sababu ya level city, nimepita kwenye baadhi ya maeneo bila hata nyinyi wenye daladala kujua, nimeona ubaguzi mnaofanya kwa wanafunzi kuwazuia wasipande daladala kwa kigezo eti ni level city, kwa hiyo wanafunzi wabaki. Naomba kutoa maelekezo kwa kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya na hatua zote tulizoelekezwa, wanafunzi wanaopaswa kuingia kwenye daladala wasizuiwe. Kila daladala ihakikishe imebeba wanafunzi. Nikupe mfano mdogo tu. Kama gari yako ni level city, wakisimama wanafunzi wanne au watano kwa interval ya urefu wa daladala, kuna dhambi gani? Kwa sababu level city yenyewe maana yake kuna mtu amekaa hapa, kuna mwingine amekaa pembeni yake. Wanafunzi waruhusiwe kupanda daladala waende kusoma. Weka level city zako kama unaona itakuumiza kwenye upande wa gharama, hakikisha level city ya abiria wamekaa, beba wanafunzi wanne wasimame katikati ya hilo gari, huku tukizingatia tahadhari za maambukizi ya corona kama ambavyo tumeelekezwa na wizara yetu ya afya. Nina uhakika wanafunzi wanne hawawezi kufanya msongamano ndani ya daladala, au hata ukiamua kuchukua watano, ili mradi hatua za kunawa, hatua za kupimana joto na hatua zingine ambazo tumeelekezwa na Wizara ya Afya zinazingatiwa. Kuanzia kesho sitaki kusikia, sio kesho kwanza, mchana huu sitaki kusikia wanafunzi anaachwa eti konda na dereva wake wanasema ni level city, kwa hiyo hatubebi wanafunzi. La hasha, wabebeni wanafunzi waende kwenye masomo yao. La pili, nitoa maelekezo bodaboda pamoja na bajaji kuingia katikati ya mji na kufanya biashara zao. Kuna mpuuzi mmoja ameanza kupita pita na kukamata bodaboda. Hakuna mkuu wa mkoa mwingine, niko na bado nipo. Bodaboda, bajaji, mnaendelea kuingia katikati ya mji na kufanya shughuli zenu za kiuchumi kama nilivyoelekeza. Kauli hiyo sijaitengua bado, hakuna mwingine wa kuitengua katika mkoa huu kwa wale ambao ninawasimamia, labda mamlaka mengine kutoka juu yangu. Lakini narudia tena, wale mnaokamata bodaboda eti kisa wameingia mjini na mmeanza jana, mkiendelea na hii tabia, kesho wote na wakamata na kuwatia ndani. Acheni bodaboda, bajaji watafute pesa kwa ajili ya kulisha familia zao. Msiweke masharti yasiyokuwa na tija. Bado hatujatengua, na ndio maana tumeruhusu level city kwenye daladala ili kupunguza msongamano kwenye daladala. Watu hao wanaokwenda kazini wanabebwa na nani kama sio bodaboda na bajaji? Na ndio maana pia tukabadilisha ruti kusaidia kupunguza magari yasiende ruti ndefu akapata hasara. Lakini pia tukaalika watu wenye mabasi yao na kosta waliokuwa wanasubiria kukodiwa kwenda mikoani, ya kwamba kwa kipindi cha mpito watoe huduma za usafiri ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Unapomzuia bodaboda, kwanza unamnyima kipato chake. Unapomzuia mtu wa bajaji, unampunguzia kipato chake, lakini mwisho unamchelewesha hata mfanyakazi kwenda kazini. Kwa hiyo yoyote anayetaka kuendelea kufanya shughuli ya kukamata bodaboda mjini, tutakutana naye na hatua ataziona mwenyewe. Kwa hiyo nimeona ni vyema haya mambo mawili nielekeze. Moja, wanafunzi waendelee kutumia usafiri wa daladala. Konda hautakamatwa endapo watakutwa waliosimama ni wanafunzi. Trafiki kama amesimamisha wanafunzi anawapeleka shule wasiozidi wanne, ni halali yake, msimkamate. Kama amesimamisha abiria, chukueni hatua.